Filamu inaanza kwa kuzaliwa kwa Simba, mtoto wa mfalme Mufasa na Malkia Sarabi, jambo ambalo linasherekewa na ufalme wa wanyama. Mufasa anamfundisha Simba kuhusu mzunguko wa maisha na majukumu ya uongozi. Mjomba wa Simba anayejulikana kwa jina la Scar anamwonea wivu Mufasa kwa nafasi yake ya ufalme na anapanga kuchukua ufalme. Hivyo Scar anaamua kumuua mfalme Mufasa. Scar anamshutumu Simba kwamba eti yeye ndio amehusika na kifo cha Mufasa ambaye ni baba yake mzazi, jambo ambalo linasababisha Simba kukimbia ardhi ya nyumbani kwa aibu na kuhisi mwenye hatia, ukizingatia bado alikuwa na umri mdogo. Simba anajikuta katika msitu wa mbali ambapo anakutana na marafiki wawili, Timon na Pumbaa. Wanamfundisha kuishi maisha ya msituni, pia wakimfundisha Simba kusahau yaliyopita. Baada ya miaka kwenda, Simba anakutana na rafiki yake Madrib mwenye busara na Nala rafiki yake wa utotoni walioachana kwa kipindi kirefu. Nala anamsihi Simba arudi nyumbani, lakini Simba anakataa kabisa kurudi nyumbani kwa kuhofia Mufasa. Nala anazidi kumsihi Simba arudi nyumbani. Mwishoni Simba anakubali kurejea kwenye ardhi ya kifalme. Simba anaporudi anakuta Scar amechukua ufalme kwa nguvu na kupelekea mateso katika ardhi ya ufalme. Kwa msaada wa rafiki zake, Simba anamchunguza Scar, anagundua ukweli kuhusu kifo cha baba yake mzazi Mufasa. Anagundua Scar ndiye aliyehusika na kifo cha baba yake mzazi. Scar anagundua kwamba Simba amerejea na anapanga majeshi kwa ajili ya kumdhibiti Simba. Katika vita vikali, Simba anamshinda Scar na kuchukua nafasi yake ya halali ya mfalme. Filamu hii inahitimishwa kwa kuzaliwa kwa mtoto wa Simba na Nala, rafiki wake wa utotoni, na maisha ya amani yanarejea kama zamani.